Hi ladies and gentlemen, so guys, tuko bado kwa hii story ya Joyfrida na John Wambua Kiama, na hii picha yenye mnaona hii side ni ya Joyfrida Muonani akiwa amebeba hiyo bag, na hii side ingine huyu ndio John Wambua Kiama akiwa amebeba Joyfrida ndani ya hiyo bag. Sijui kama mnashikanisha. Yaani hii bag yenye Joyfrida amebeba ndio ilitumika tu kumumaliza. What are the morals lesson from this story? Okay. Guys, as much as love is concerned, be very careful with whom you are dating. And again guys, if you are dating one person, usirukeruke kama popcorns ukitafuta masponsa. Na hata kama uko na masponsa, usionyeshe bwanako. And again guys, hata kama mtu amefanya nini, hairuhusiwi umfanyie unyama hivyo. Because I understand that is why we are having so many police posts, so many police station, we are having chief's office, we are having like DCI. Eh? Like guys, kama mtu amekukosea, kindly march to the police station, enda umshtaki. Kwa sababu yani saa zingine ukifanya some things out of anger, unaweza jiweka kwa shimo yenye huwezi ukajitoa, not unless otherwise. Lakini bado hii serikali yetu ya Kenya ni ngumu sana. Juu guys, unaona mtu kama John Kiama Wambua, he was retained in, is it Milimani Law Courts for I think one week if I'm not wrong. But mimi nauliza sasa hiyo itatusaidia na nini na ni mtu already ashaua? I wish kama hapa Kenya kungekuwa kunafanywa kama Saudi Arabia, kungekuwa kunafanywa kama Congo. Mliona vile au watu wenye walikuwa wana au wezi wa Congo vile walifanyiwa. They were hanged to death. I wish kama Kenya tungekuwa na hiyo mkondo. And I don't understand why is it that watu hii Kenya bado wakiuliwa, unapata hata serikali yetu ya Kenya inaona ni kama hako ni kakitu kadogo. And that's how they are just forgetting things. Look at Shakahola incidents. Imagine guys, mimi hii kitu inanisumbuanga kila saa. 489 Kenyans ladies were buried there, na inasemekana ni mtu mmoja Mackenzie, Pastor Mackenzie ambaye saa hii mpaka saa hii ako amezuiliwa nini jela. Swali langu ni mtu anazuiliwa jela kufanya nini badala auliwe? Imagine guys, does it mean there is someone behind all these killings in Kenya? Hauwezi kuniambia mtu ameua watu 489 na alikuwa peke yake na bado ako jela. Huwezi kuniambia mtu kama Jumaisi Collins Kalusia aliua wanawake 20 na akawatupa Kware, alafu akashikwa, na at the same time tukaambiwa Collins Jumaisi Kalusia ameescape kutoka kwa jela, ati amepotea. Ati bado hii Kenya Collins Jumaisi is nowhere to be found. Yaani ni kama ni drama, ni kama ni video. Hauwezi kuniambia watoto wanachomeka Hillside Endarasha Academy, moto unatokelezea nowhere, na hiyo shule haikuangi na stima, wanatumianga solar, na alafu at the same time watoto 70 all of a sudden wanapotea. Na mliona vile hizo masanduku watoto walizikwa wengi, alafu serikali ya Kenya bado inaona hiyo ni kitu ya kawaida. Like, which country is this? In whose hand are we safe?
Wanawake, watoto wetu, usiku na mchana wanawake wanauliwa, viungo za mwili zinatolewa. Like guys, look at this John Wambua. John Wambua, guys, do you think this is the first time anafanya hivyo? Na if this is the first time anafanya hivyo, alikuwa amepeleka hizo body parts zingine wapi? Na ni kwa nini alikuwa ameacha hizi zingine kwa nyumba? Again, hii kitu alifanya peke yake ama alisaidiwa na mtu? Na wewe hiyo, that is beyond, like, hey, no, no, no. Guys, how comes unachinja mtu? I think for the next coming maybe 5 years ni kama kuna watu watakuwa wanarukwa tu na akili juu ya kuua watu. You guys, I'm very sure huwezi ua mtu alafu ukae in a peaceful manner. That damu, that blood will haunt you till you die. Till we put you in that grave. I'm telling you the truth, man. Na mimi naona ni kama yani horror movies happening in Kenya. Shakahola watu 489. Na hata hujui ni nani next. Na bado tunasikia kuna ingine. Hey, yeah. Alafu kidogo kidogo unasikia Kware pipeline. Na hata serikali haishtuki, imagine. Kidogo kidogo unasikia Endarasha Academy. You know guys, kama ingekuwa ni kamtu kamoja ama watu wawili, it's okay. But hawa ni watu wengi na serikali hakuna kitu inafanya. Hey, this is too much. We? Anyway, mimi sina la kusema, lakini naombea tu Kenya. Lakini huyu msichana manzi. Imagine guys, unachinja mtu akikwambia nisamee, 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 sitawahi rudia tena, nisamee. Unakata mtu shingo. Imagine unakata mtu, unaona akifanya fanya hivi, anafanya fanya hivi, anafanya hivi, anakufa kabisa. Like, are you not an animal? Where is humanity? And that person you are slaughtering, she is your lovely wife. Hey, 19 years old and 26 years old. Hi. Hi, Kenya hapana. Kenya is not a country, mine. Kenya sijui. Na ujue kuna vitu mingi zenye zinafanyika kwa giza zenye hazitufikii. Na ujui next itakuwa nini. Either watoto wako ama wewe ama mimi, hatujui. Anyway guys, let me know what you think.